Na hiyo CHAUMMA ya sasa, ya tukizungumza CHAUMMA ya kwenye mifumo. Hivi sasa CHAUMMA ina ofisi ngapi kwenye huko mikoani kwa maana?
Ndio. Ofisi mikoani zipo nyingi tu, zipo nyingi tu, lakini sio mikoa yote kwa sasa. Sasa labda hivi tumeongezeka, tutakuwa na ofisi nyingi zaidi. Na hao wenzetu wanaokuja na ofisi zao tunaweza zikawa zetu pamoja. Kwa hiyo tutakuwa na ofisi nyingi Kigoma, Kasulu, Kibondo. Hata huyo mtu ananipiga hapa ni mtu yuko Kibondo, tuna ofisi pale, mwenyekiti huyo. Kwa hiyo wako watu wengi, tunazo ofisi. Tunazo ofisi huko Tunduma, tunazo ofisi Morogoro, tunazo ofisi huko Mara pale Mara, ofisi ni nyingi ziko.
Na tungependa kufahamu
Ndio,
siku ya kwanza hao waliokuja
ndio,
walivyokutafuta ilikuwaje, yani ulikuwa katika mazingira gani na mapokeo? Maanake ni habari njema inakuja.
ndio.
Siasa ni watu, unavyoona kundi la watu 10 wanakuja na sio 10 mamia, na wewe ukiwa kiongozi ndio kazi yenyewe.
Ndio kazi yangu.
Ili wewe ulikuwa hiyo siku ulikuwa wapi? Na nani ujumbe ulikujaje?
Mimi ndio watu walikuja hapa ofisini. Ya, of course walinipigia simu kwamba sisi tutakuja.
Walikuja.
Walikuja karibuni, tukazungumza kuzungumza yanahusu chama chetu na nini, tukawapa katiba hii, tukawapa katiba waende wakaidurusi, waelewe katiba yetu inasemaje, alafu wajiridhishe. Na bila shaka walitoka wakaenda sehemu nyingine pia. Mimi sijui sasa wakishatoka hapa wametoka, lakini na walituambia walisema wamekwenda na sehemu nyingine. Kwa hiyo ilichukua kama wiki moja hivi na nusu, wiki mbili. Baadaye wakarudi, bana, sisi tunataka kuja hapa, tunataka kuja hapa, karibuni. Sisi ndio tukaanza mazungumzo hayo mpaka alipotimia, tukaweza kukubaliana, tukawapokea. Tukaenda kuwapokea pale, nani wapi pale?
Bongo Plaza.
Hapa
Hapa nani Golden Tulip.
Golden.
Golden Tulip. Tukawapokea pale vile wale, kwa sababu wale ni viongozi. Kishapokea kuja,
Walivyokuwa wana siku wanakuja hapa, ni nani alikupigia simu?
alinipigia.
Ni nani alikupigia simu kwamba tunakuja?
Yule ni mtu anayeratibu upande ule, upande wangu mimi.
Upande ule.
Upande ule ni yule alikuwa akifuatilia mambo ya itifaki. Nafikiri alikuwa ni Mrema yule.
Yes.
Ni Mrema yule. Ndio alinijulisha, nikamwambia basi sawa, tutaonana, tukazungumza kidogo, akaondoka zake. Tukishaondoka, tukawa yote tumeshapanga hapa kwamba siku hii ndio itakuwa ya kweli, itimie. Basi ndio siku tukakutana pale Golden Tulip Hotel, tukawa tumefanya yale tuliyofanya pale, wakawa wenzetu.
Mazungumzo yenu ya mazungumzo ya kuhakikisha wanajiunga na chama chako yalikuwa na ugumu kiasi gani?
Ilichukua mvutano kidogo tu, ni kiasi kidogo. Unajua watu wa siasa sisi. Wao walikuwa wanajieleza wazi, na mimi na sisi tulikuwa, mimi nilikuwa na jopo langu. Jopo langu likaelewa, likakubaliana nao, na sisi wao wakakubaliana na sisi. Tukaona basi tutakuwa pamoja nini, kama ni hali hiyo tutakuwa pamoja. Basi katiba yetu hapa inaturuhusu. Basi
Kujiuzuru kwa mtu mwenye madaraka, kuachia madaraka yake sio jambo jepesi, jambo zito.
ni jambo zito.
Ilikuwa na ugumu kiasi gani kuhakikisha wale viongozi wa juu wanakubali kuachia nafasi zao ili kupisha hao wanaokuja?
Ilikuwa kidogo, mazungumzo yalichukua kidogo muda na mtu kueleweshwa hasa. Eleweshwa hasa, maana tangu alipokuja kwanza kutoa hiyo habari, tuelezane ndani hapa. Kwa kweli hatukupata hasa matatizo, ilikuwa tu ni mtu anaeleza hisia zake. Lakini Lakini wale watu wetu walifurahi kabisa, wakasema mimi nitaachia nafasi, mimi nitaachia hii nafasi kwa faida ya hili jambo hili, niko tayari kuliachia. Walikuwa watu wawili hapo, katibu mkuu na naibu katibu mkuu wake. Wao wanasema sisi tuko tayari, mimi niko tayari mpaka hivi. Wao sisi tutasogea, wao watashika nafasi yetu. Kwa hiyo ni watu ambao walielewa mapema na walikuwa wanasema sasa sisi tumekaa hapa kwenye chama muda mrefu, hatujaona mabadiliko ya maana. Sasa wenzetu wanakuja, labda watakuja na mabadiliko. Sasa mimi ning'ang'anie nini? Na sio mila yetu kung'ang'ania. Hiyo sio mila yetu. Mimi pale wakati waliponichagua tena hapo katika hoteli hapa Kijitonyama, waliponichagua walichagua tu kwa sababu alikuwa mmoja tu aliweka documents kwamba na yeye atagombea. Lakini tulipofika pale kwenye nani, anaona watu wanazungumza, ukajitoa yeye, akawa yeye mwenyewe amejitoa. Kwa hiyo wale walipiga kura wakachagua mimi kwa kura zote, ila kura tatu kama tatu hivyo nne hazikuweza kunichagua. Basi ndio ilivyokuwa, na hapa ilikuwa hivyo hivyo. Na wao wanasema sisi tunataka wewe bwana utusaidie hapa, hakuna mwenzetu yoyote anataka kuja kuondoa hii nafasi. Kwa hiyo mimi nakubali kwa sababu hao ni wenzangu, tuende nao.
Wao kwenye
Kwa hiyo alibaki mtu mmoja ambaye anakaa kama Morogoro hivi. Basi mimi nikaenda Morogoro, sababu hakuna mtu mwingine atamfuata yeye, ila lazima mimi nifuate. Nikaona yeye kuitana hivi haileti heshima sana. Kwa mmoja kati ya makamu mwenyekiti bara, tukaenda kaongea naye, sema hiyo habari safi sana, hiyo habari nyeti.
ambao alikuwa ni nani? Makamu mwenyekiti. Okay.
Mimi bana kuhakikishia sina matatizo.
Kwa ulifunga safari kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro kupeleka huo ujumbe.
Nikaenda Morogoro. Nikamwona, nikakutana naye, tukaongea vizuri. Sasa bwana, hii mimi sina shida. Sasa nikarudi zangu Dar es Salaam hapo, mpaka nikaja nikaambia wale wenzangu, hata tangu kule kule niwajulisha, niliwaambia niko naye hapo. Wenzangu akakubali na yeye amekubali. Basi tukarudi hapa, mchakato tunaendelea. Na waandishi wanakuja tu wewe hivi, mbona chungu bado hakijaiva? Nikwambie nini sasa?
Nilikuja siku ile nilikuwa na huyu tukakuta mmekaa hapa. Nadhani ndio mlikuwa mnajadiliana. Sasa tunachotaka kufahamu wakati mpo kwenye katikati ya mazungumzo, taarifa zikawa zimezagaa kwamba wanaenda Chaumma Chaumma.
Hiyo ni taarifa za watu nje ya utaratibu. Maana mimi ndio chairman, sijasema lolote. Sasa kama wao upande wangu au upande wa pili walikuwa wanasema, mimi sijui. Sawa.
Kwa nini mliweka siri?
Ni siri ilikuwa bado katika chama. Ni chama manake ni watu wazima. Bwana tunakubaliana tufanye hivi tufanye hivi, tunakubaliana katika chama sasa. Maana ile sio public announcement ya hivi kabla kitu hakijua tayari.
Kwa kwenye tuseme kwenye masharti yao ama maono yao kuja hapa na kutaka hizo nafasi, kwa wewe walisema nafasi ya wenyekiti ibaki.
Mwenyekiti ni ya kwangu mimi. Kati nafasi ya mwenyekiti ni ya kwangu mimi.
Ndio.
Na hii yaani mtu atachukua. Kwa hiyo walikuwa hawana haja na mwenyekiti.
Nafasi hii na umepata sasa mamia, umepokea mamia ya wanachama na Chaumma imebadilika, na si ajabu tarajie itabadilika zaidi.
Ni kweli. Ni sawa. Sawa.
Si ajabu hata makao makuu hayatakuwa hapa tena, yatakuwa wapi?
Ndio. Makao makuu ya chama sasa hivi unajua tuna pale, kuna jengo letu pale lingine. Lakini kama unavyosema tunaweza kubadilika ndani ya muda fulani, mmoja siku chache zijazo hizi. Tukabadilika, tutatafuta mahala ambapo tutakuwa na ofisi ya chama.
Kuna watu wanasema huu ugeni uliopokea huko nje kuna hela, wengine wanasema zimetoka hadi wanasema zimetoka CCM. Una Toka CCM wanafadhiliwa na ama na dola. Kwenye hilo, kwenye mazungumzo yenu, vyanzo vya mapato walikwambia vinatoka wapi?
Na mimi nafikiri maneno ya watu kwanza ni mengi sana. Unajua hili ni tukio ambalo watu huyu ana maneno yake, itakuwaje, itakuwa hivi. Sasa hayo ni kwamba mimi siyasikii, maneno ya kawaida tu, hana tija. CCM ni chama, CCM ni kama mimi vile vile. CCM ikitoa hela ikamuonga huyu au ikampa huyu, kwa mfano, yes, sio kumuonga, imempa huyu kwa sababu ya shida zake au namna moja au nyingine, ile sio issue, inakuwa ni nini, kitu cha kawaida. Lakini mimi ukweli wa mambo, mimi sijapokea hela ya CCM kama, lakini wakinipa mimi nitapokea. Sio kama nipa msaada, nitapokea. Au umekatazwa mahali fulani, hakuna mtu amekatazwa. Ni chama cha siasa, kama kinakupa wewe msaada, unaona unafaa, unachukua. Juzi juzi tu hapa msaidia mtu mmoja wa chama cha Chadema, huyo kiongozi wao wa Chadema Tundu Lissu, gari lake nini, nafikiri alitoa msaada huo ni huyu nani wa CCM, katibu yule alikuwa akipita na sema
Makala.
Makala.
Makara, alipeleka pale na makelele alikuwa hamna tena. Alitoka akasema mimi nampa, na yeye akapokea. Lakini akipewa rungu watu wanachukia. Sasa mnachukia nini? Yaani mimi mtamtaki nipate na mimi msaada. Na mimi wakinipa msaada nitapokea. Tunaelewana? Lakini bado sijaupokea.
Sawa.
Bado sijapata.
Ulisema Chaumma ya sasa kwenye uchaguzi sio ya kushiriki, ni ya kushindana. Kwa nini?
Tunashindana. Kwa sababu kuna kushiriki na kushindana. Kwa hiyo sisi wakati fulani tulikuwa tukishiriki kwa sababu ya hali zetu. Tulikuwa na wagombea wachache sana sehemu mbalimbali nchini. Kwa hiyo unafikiri wakati uchaguzi wa Chaumma watu wanataka kugombea ubunge, labda tulikuwa tunaweka watu 15 20. Sio hailingani na hali ya nchi yetu. Lakini sasa hivi tunaona tunapata machineries kwamba wanaweza wakaleta challenge sasa. Na tutapita huko mikoani kuwaeleza watu kuna nini, tunataka kufanya nini. Ni vile vile kuzungumzia na wananchi hiyo azma yetu kwao. Sasa hii habari ya kusema bwabwa na nini utawaeleza ukiwa humu ndani, utatoka nje utawaeleza.
Kuna siku
Utawaeleza baba, wewe hospitali watakutibu bure watu. Wewe bwana, wewe utalishwa bure hospitalini ukilazwa tu. Unahakikisha tutakuwa na sera za namna hiyo. Na hii mambo ya barabara wale wamejenga, sisi hatukatai watu kujenga barabara, hata sisi tunazo sera za kujenga barabara. Maana watu wanafikiri kama ni kitu sio kitu kipya. Ni kawaida tu. Ni kuwasaidia wavuvi, unasaidia. Yaani tutazungumza na Watanganyika. Maana watu wa maana hapa ni wao wapiga kura hawa. Tutakwenda kuwaeleza na hao ndio wanaamua wao. Hapa Zambia Chiluba huyu nani Chilemi aligombea zaidi ya mara tatu, zaidi ya mara tano. Wakawa hawajamuelewa wananchi, lakini safari hii wamchagua. Kwamba huyu bwana wewe njoo, tunataka uingie ofisini ukatusaidia kufanya kazi.
umeomba unasema umeomba sana, sasa chukua ufanye unachotaka.
Fanya tukuone na wewe. Kwani pale anakwenda kung'ang'ania kukaa pale?
Katika hilo sasa, mwaka huu unatarajia tena kutupa turufu yako?
Mimi sijaona hakika. Kwa sababu ni wanachama ndio watakaoamua.
Ila
Kama mimi, ila mimi nitapeleka jina langu katika kuchakata. Wakiamua kama ni wewe mzee, sawa, mimi sina matatizo. Wakiamua ni huyu bwana, atakuwa huyu.
Ila jina utaliweka, ila nia utaiweka.
Haina shida. Nia ninayo sasa hivi. Nayo nia. Lakini mimi sijiweki pale mimi mwenyewe. Bwana wewe safari hapana, pumzika. Nitapumzika, nitakuwa na wenzangu tu. Haina shida.
Na ukiambiwa ushauri, ukishauri mgombea urais, ungependa mgombea urais wa aina gani kama sio wewe?
Mimi sijui aina gani, lakini ni mtu ambaye timamu kwa akili yake. Mtu ambaye ana nguvu ya kuweza kushawishi na kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Mtu ambaye atasimama imara kuwatetea wananchi wote.
Itakuwa hivyo.
Unaposema sera ya ubwabwa, ilikuwaje ukasema kila mtu atakula ubwabwa kwenye maeneo kama hospitalini na wapi? Yaani hilo wazo lilikujaje?
Ni wazo la kawaida tu, wala sio wazo la wewe. Wewe una bahati mbaya sana, una bahati nzuri sana.
Eh.
Ni kwamba wewe ulikuwa haupo, ulikuwa mzee sana huko.
Eh.
Na huyu bado alikuwa mzee kabisa, kwa maana ya kwamba alikuwa bado huko na mama na Afrika.
Eh.
Lakini nchi hii si huo utaratibu ulikuwepo.
Mm.
Asubuhi tukitoka kuamka unakwenda shuleni, unakuta kule kutapata kana uji au chai asubuhi tu.
Mm.
Wote hawa najua watu wa CCM kina Kikwete kina nani wote walikuwa tunapewa hivyo vitu, na hapo hakuna kitu tunanunua sisi, kila kitu unakuta shuleni, sahani, kikombe, kijiko, kila kitu pale tunapata. Sawa, na hii ilikuwa tangu wakati wa tatu ya uhuru. Okay, tulikuwa tunafanywa namna hiyo, tukienda shule tunapata hivyo vitu. Saa 6 7 hivi tutakwenda dining room, tunapata chakula pale, ubwabwa kwa nyama, ubwabwa kwa samaki, ubwabwa kwa maharagi. Unaona? Wote, hakuna darasa ngapi, ni watu wote, tena ni nchi nzima. Tanzania hii tout le monde partout, ya nchi nzima kwa wakati mmoja. Sawa, watu wote wanastarehe, wanakula chakula, watoto wakawa na nguvu. Wewe unaona mtoto wa darasa la 4, si ndio tunamaliza shule huko la 4 hiyo, la 4 anakwenda kusoma.